Warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mimi yule yule wa kila siku ambaye nawaletea habari hizi kupitia ukurasa wangu wa YouTube, ambaye ni Dr. Sharifu Sharifu. Ninaleta masomo haya kila siku kupitia kurasa zangu ambazo leo nimependa niwaletee somo zuri. Kama wewe ni mgeni, like, komenti, share na wengine ili waweze kupata faida ambao nailetea kupitia hapa mtandaoni. Mimi nieleweke vizuri, mimi sileti matangazo kwenye YouTube, ila naleta kukufundisha somo ambalo linakusaidia wewe na ndugu yako na jamaa yako kwa ujumla. Na hivi kama mtu atakuwa na tatizo hili, ili aweze kupata msaada ambao Mwenyezi Mungu ameweza sisi kutusaidia, tukawa na maarifa, tukawa na uelewa wa kuweza kutoa huduma kama hii kwa watu mbalimbali tofauti tofauti. Basi usifikiri natoa matangazo au najitangaza. Mimi ninaleta masomo ambayo yatakusaidia wewe pamoja na ndugu yako na jamaa yako, ili aweze kupata msaada mzuri ambao atakuwa katika hali yake vizuri. Haya, tunaendelea. Leo mbele yetu nimewaletea, kama unavyoangalia, hizi ni pesa. Hizi ni pesa, pesa zinaitwa pesa za samba hizi. Utakapoangalia vizuri, kuna 1000, kuna 500, kuna 10,000, kuna 5,000. Kama unavyoangalia, hizi ni pesa zimesagwa, ziko katika design, ni kizimba kikali katika matumizi mbalimbali mengi makubwa. Sasa na mimi nimeona niwaletee ili uweze kuelewa. Utashangaa kwamba ni mkate ni nini. Hizi ni pesa ndugu yangu, kama unavyoangalia, hizi ni pesa. Unaweza ukaminya kama hivi, kama unavyoona, angalia kwa makini vizuri. Hizi ni pesa kama unavyoziangalia vizuri. Sasa leo nakupa faida yake. Hizi pesa zinafanya kazi gani, zina matumizi gani na zina mambo gani, ili ujifunze na ili uweze kukusaidia. Hizi pesa unaweza ukazitumia katika masuala ukichanganya na dawa kumvuta mtu aliyemeenda mbali au kapotea katika mazingira ambayo ya kutatanisha, mtu akawa amepotea lakini uelewe mtu huyu kapotelea wapi, na unataka mtu huyu mvute au ameenda mbali ujue alikoenda. Basi ukichoma ndani ya siku 7, yule mtu ambaye ameenda mbali, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataweza kurejea. Hapa nachotakiwa kufanya ili kumrudisha mtu aliyeenda mbali, utachukua mlipu, muharaka, kubishingero, tinginya, utachanganya na samba hii. Halafu kuna vizimba ambao unataka upate mti uliopigwa na radi. Upate kizimba kimoja ambao ni mti unaokatisha njia. Upate maji ya bahari kidogo. Upate na mti ambao nimewatajia, na mti ambao umeangushwa na upepo mkali ukavunjika ukadondoka wenyewe. Basi chukua hivyo vitu, changanya pamoja na hizo dawa nilizokutajia, basi choma asubuhi na jioni kwa kumuita mlengwa ambaye ameenda mbali. Pia kumuita mpenzi aliyekukimbia. Watu wengi wakuwa na wapenzi lakini wapenzi wanaokimbia, hiyo inakuwa maelewano hamna. Sasa unataka kurejesha au kumrudisha, basi tumia hiyo njia niliyoielekeza na mpenzi wako atarudi haraka. Pia kwenye masuala ya mvuto, masuala ya biashara, unaweza ukazitumia ukasaga vizuri pesa zako hizi, ukachanganya katika kuoga ili kusafisha. Basi kama kuoga unachanganya vizuri, alafu unachukua na mlenda kidogo unatwanga yale mata, unaoga mwili wako mzuri na mambo yako yatafunguka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na shughuli zako zitaenda vizuri. Kama ni masuala ya kazi, kazi haiendi vizuri, au umekuwa ni mtu wa kulaumiwa, au umekuwa ni mtu unayedharauliwa na watu, au umekuwa ni mtu ambao una maelewano mazuri baina na jirani zako, ndugu zako, rafiki zako wamekutenga, basi fanya hivyo, chukua na mwangachalo, changanya, waliokukusahau watakukumbuka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo uwezo wa hii pesa. Pesa hii ina matumizi mengi sana, kung'alisha kwenye masuala ya nyota. Nyota yako unaona mwanga hamna, basi tumia kama nilivyoeleza. Namba zangu ni za simu 0745 38 28 90. Hata kama uko mbali, unaweza ukatengenezewa dawa ukiwa Ulaya, Marekani, sehemu yoyote ile, na dawa tukatengeneza nikakuelekeza vitu vyangu ninavyovitoa. Ni vitu unaweza ukaviona ni vidogo, lakini vina matumizi mazito na vinaweza vikakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na masuala yako yakaenda vizuri. Basi Mwenyezi Mungu awabariki. Endelea kukomenti na kushare na kusubscribe. Kwa bila tawafiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.